Tukisonga mbele ni kwamba baadhi ya viongozi wa kidini sasa wanatoa wito kwa serikali na bunge la taifa kukoma kuishambulia idara ya mahakama na kufuata utaratibu uliowekwa katika kushughulikia masuala mbalimbali. Viongozi hao walisema wana wasiwasi kuhusu jinsi hali inavyoendelea kujiri nchini, huku wakitoa wito wa kuwepo na heshima ya uongozi kwa nguzo zote tatu za serikali. Namtaka Rais William Ruto kushughulikia gharama ya juu ya maisha nchini na viwango vya juu vya ushuru. Matamshi hayo yanajiri huku Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini likimwandikia barua rais siku 3 zilizopita likimwomba kubuni Baraza la Kitaifa la Uchumi na Jamii ili kutoa ushauri kuhusu hali ya sasa ya kiuchumi.
Ni makosa sana kuona executive wakirumbana na koti zetu za Kenya. Hilo sio jambo nzuri. Ningetaka niombe kama ni makoti yetu wahukumu kwa haki pasipo mapendeleo. Hiyo ndio tungekuwa tukiomba. Nao executive, wakati tunaona executive imesimama kukashifu makoti, hiyo sio picha nzuri katika nchi yetu ya Kenya. Hata kama kuna madeni na kuna nini, tafadhali ningeomba rais ajaribu kuangalia, ajaribu kupunguza kidogo, juu tulisema hii ni serikali ya hasara.
Watu wanaanza ku lose hope, na ukiangalia especially, pia mimi ni counselor, unaona watu wengi wanakuja sana counseling na challenges ziko ni financially. Kwa hivyo maombi yangu na ile pia tunaomba Mungu ni kwamba serikali ifanye vile inavyoweza kuhakikisha bei ya vitu imeenda chini.
Rais wetu alituahidi atakuwa pamoja nasi, atatuinua kimaisha, kimfuko, tutakuwa na pesa mfukoni. Tungeomba yale mambo aliyoyatuahidia aweze kutimiza.
Serikali iangazie na iangalie kwa kina, kwa sababu kupandisha ushuru sio kumaanisha unatengeneza nchi. Kwa hivyo tunaomba rais wetu akumbuke hiyo jambo, kwa sababu kwanza yeye ni mtu wa Mungu, anajua jinsi vile maisha ambayo ikisonga mwananchi amewahi pitia.